Chama cha Wahasibu Tanzania kimewaapisha viongozi wake wapya akiwemo mwenyekiti na viongozi wengine katika nyadhifa mbalimbali. Uapisho huo umefanyika jijini Dar es Salaam.
Mimi CPA Victorious P. Kamuntu naapa kwamba nitatekeleza kwa uaminifu majukumu ya ofisi wa Makamu wa Rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania na kwa kadiri ya uwezo wangu kuhifadhi, kulinda na kutetea katiba ya Chama cha Wahasibu Tanzania na kanuni zote zinazotokana na katiba hiyo. Ee Mungu nisaidie.
Kwa hiyo kwa mujibu wa mwenyekiti wa uchaguzi aliweza kuwatangaza washindi wa uchaguzi kwamba ni CPA Godvictor Ibrahim Lyimo. Sasa yeye amekuwa ni mteule kwenye nafasi ya urais wa chama. Lakini pia akapatikana CPA Victorious Kamuntu kwa nafasi ya makamu wa rais. Huyu ni mteule kwa nafasi ya makamu wa rais. Kadhalika walipatikana wajumbe wa baraza la uongozi wapatao 15: Laurentia Marwa, David Kiwia, Nurdin Igangula, Nipaneema Mateu, Ali Abdul Bukuku, Nelson Rau, Coleman Miraji, Zakia Said, Daudi Moffat, Hassan Matope, Joseph Kaninka Wilbert, Yona Nathan, Frank Henry Magili, Godfrey Alfred na CPA Emilia Simon. Hawa ni wajumbe 15 ambao walipatikana, walichaguliwa, na leo tumeona sasa tufanye hafla hii ndogo kwa ajili ya kuapishwa kwao. Waape kwa mujibu wa katiba kwamba watailinda na kuitetea na kuongoza vizuri chama chetu cha wahasibu.
Mimi Godvictor Ibrahim Lyimo naapa kwamba nitatekeleza kwa uaminifu majukumu ya ofisi ya Rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania na kwa kadiri ya uwezo wangu kuhifadhi, kulinda na kutetea katiba ya Chama cha Wahasibu Tanzania na kanuni zote zinazotokana na katiba hiyo. Ee Mungu nisaidie. Tumeanza ukurasa mpya kukijenga chama chetu cha wahasibu na tuna changamoto nyingi. Nafikiri wengi mnafahamu kazi za wahasibu. Kwanza ni washauri, ni wasimamizi, lakini pia ni watekelezaji wa mambo mengi yanayohusu masuala ya fedha. Na huko nyuma tumekuwa tunapokea sifa ambazo sio nzuri sana kuhusiana na wahasibu ambao wengi ni members wetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wapya tunategemea kwanza kubadilisha hiyo taswira. Wahasibu kuna kipindi wameonekana kama wadokozi, wameonekana kama sio waaminifu. Tumekuwa tukisikia kuhusu hati chafu kwenye maeneo mengi zinazotokana na ukaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali. Hayo ni maeneo mengi ambayo tunategemea kuyafanyia kazi kupitia chama chetu, kuwawezesha wahasibu wetu na wanachama wetu ili waweze kutekeleza majukumu yao vizuri na kwa uadilifu unaotegemewa, ili pia kuweza kupata ile public confidence upya ambayo ilishaanza kupotea. Lakini pia nipende pia kutoa wito ambayo amezungumzia makamu wangu kuhusiana na mswada wetu wa mabadiliko ya sheria ya hesabu wa wahasibu na wakaguzi. Mswada huu unategemea kusomwa bungeni nafikiri tarehe 12 mwezi wa 8, na sisi kama wanachama na wahusika na wadau wakubwa wa sheria hiyo, basi ni jukumu letu sisi kukutana, kuijadili na kuweka mapendekezo ambayo yatapelekea kuwa na sheria ambayo ni rafiki, lakini ambayo inaweza kaleta matokeo chana kwenye taifa letu la Tanzania.